Mtu mmoja amefariki na mmoja akiuguza majeraha kwenye kisa cha punde zaidi katika eneo la Memon mjini Mombasa. Aliyefariki ni mhudumu wa duka huku mmiliki wa jumba hilo akijeruhiwa kwenye tukio ambalo limewatia hofu wasiwasi na wasiwasi wakazi kuhusu kurejea kwa magenge ya uhalifu. Francis Mtalaki anaarifu sasa kutoka Mombasa.
Kimya na wasiwasi ulioko hapa katika mtaa wa Memon katikati mwa jiji ni dhahiri, wengi wakionekana kushangazwa na tukio la mwendo wa saa 9 mchana ambapo genge la wahalifu na ambalo bado halijatambulika lilimpiga risasi mhudumu wa duka moja hapa hadi kufa, huku mmiliki wa jumba alilokuwa akihudumu marehemu akiuguza majeraha ya risasi mkononi.
Tumechoka na hii kazi ya kuuliwa vijana ovyo ovyo bila sababu. Msituambie majambazi wanataka kuvamia kamera. Ile duka iko na kamera. Duka haina biashara yoyote ya maana. Jambazi waja kuvamia nini? Mtu aje atoke anakotoka aje apige mtu risasi amuue ashike njia aende. Alafu wewe uliyetumana umepata faida gani?
Polisi waangalie mambo ya haki. Tunasikia uchungu sana kwa jambo lilotokea. Watu wote wamekusanyika hapa, kila mmoja leo roho inamuuma. Kuna kijana amepigwa risasi amekufa, wengine wamepigwa risasi bila sababu.
Inadaiwa kuwa mmiliki wa nyumba alikuwa anajaribu kumsaidia mhudumu wa duka hilo kabla ya kupigwa risasi na kisha majambazi hao kutoweka katika mojawapo ya vichochoro vilivyoko. Biashara ziliathirika pakubwa, huku wakazi wakisema kuwa sio tukio la kwanza na kuwa misururu ya matukio ya utovu wa usalama hapa yanaonekana kuanza kurudi tena. Sasa wakitaka vitengo vya usalama kujikakamua ili kukabiliana na genge hilo linalohangaisha wakazi na wafanyabiashara.
Tuomba Bwana Waziri wa Usalama Matiang'i aliangalia hili jambo atusaidie. Si kudhalilishana, sio sisi tuonekane wanyonge. Hili tukio tunalilani vikali sana na tuomba haki ipatikane. Hili jambo liko wazi hapa, hakuna biashara wala hakuna benki. Watu wamekuja kudhalilisha watu kwa kutumia silaha za moto.
Familia ya mwathiriwa sasa inataka uchunguzi kufanywa mapema ili jamaa yao wapate haki yake. Aidha, maafisa wa polisi wameendelea kusalia kimya kuhusu tukio la leo ambapo kituo cha polisi cha Tononoka kipo mita chache tu kutoka palipotokea kisa cha leo. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.